Hiyo itakuwa inakupa wewe kidogo afadhali kutoka kwenye hiyo hali ukawa unakaa sawa.
Tina, ni ngumu sana kwa sasa hivi.
Kweli ni ngumu, ila inatakiwa ifanye hivyo, haina jinsi.
Sawa Tina, hamna shida, nitakujibu.
Sawa, kaa fikiria. Pole. Mimi naomba Mungu azidi kukupa nguvu pia.
Sawa, pia bado siko sawa, naomba nikapumzike rafiki yangu. Ili nikiwa sawa nitakuja kwako.
Basi sijali, nitakuja kukuona rafiki yangu. Dati, basi poa, ngoja mimi niende basi.
Tina, uko sawa lakini?
Ya, niko sawa, sijali.
Kweli? Sawa rafiki yangu, tutawasiliana. Mimi nashukuru sana, Mungu akubariki.
Haya, poa.
Haya, sawa.
Ah.
Vijana nisikilizeni, mbele yangu na mchongo wa pesa, lakini sina uhakika kama ni pesa kweli.
Unahisi ni nini bosi? Na kama ni mchongo wa pesa, kwa nini siwe pesa kweli?
Unajua, ndoto ni jambo ambalo lilishatokea ama ni jambo ambalo litatokea, lakini pia inawezekana ni jambo ambalo unalifikiria, lakini sio ndoto, kwa sababu sijihisi kama niko usingizini.
Unamaanisha nini bosi?
Sasa nilipokea simu yenye kunitaka nikakague kazi fulani yenye pesa zaidi ya milioni 200.
Milioni 200?
Nimekuwa ghafla sana, halafu kiasi hicho cha pesa sijawahi kumiliki kabla.
Hapo bosi, una mpango upi?
Safi sana. Nimetumia location mtaa wa Madizini. Aliyenitumia location ndo alinipigia simu, simfahamu. Kwa mimi nahisi huu ni mtego.
Mtego? Mtego kivipi bosi?
Sikilizeni vijana, kumbukeni juzi nilikuwa nafuatiliwa na watu nisiowajua na sifahamu kwa nini walikuwa wananifuatilia. Halafu pili, kwenye kesi ya mauaji ya Mr. Isaac tumehusika kwa 100%. Hivyo basi hatuwezi kujihakikishia kwamba tuna usalama wa 100%. Tumieni akili pia.
Bosi, umewaza mbali sana. Vipi kuhusu mission? Umeicancel?
No, nitaenda, lakini sitaenda mimi kwanza. Badala yangu utaenda Dini.
Afande, vipi? Mbona unaonekana una mawazo sana?
Labda tumpatie kijiti.
Okay, afande Chen.
Naam.
Naomba nipatie notebook ya matukio hapo.
Di, utaenda kama mke wangu. Mimi nitakuwepo hapo baada ya dakika 5, lakini utatangulia na begi la vifaa. Nadhani tunaelewana.
Sasa nadhani naweza mkaenda kujiandaa kwa ajili ya mission.
Nisubiri hapo nakuja. Ile begi ni la vifaa. Tangulia nalo. Sawa.
Afande Cheni,
Naam.
ile kesi ya Bwana Kibwana, kesi namba 214 ulifuatilia?
Ile kesi tayari imekwisha kukamilika na afande mjuaji amekwisha kuifunga ile kesi kwa kuipeleka mahakamani.
Okay. Afande mjuaji, ile jukumu la kumfuatilia yule mwizi aliyevamia duka la bwana Sajigwa ulifuatilia na ilifikia wapi?
Ndiyo, nilikamilisha na hivi punde tu anapelekwa mahakamani.
Hongereni kwa kazi nzuri vijana. Wazi. Mission inayofuata nahitaji mfuatilie yule kijana kwa jina la Voni. Kama mnakumbuka tulimpeleleza Dati, akamtaja rafiki yake mkubwa sana alikuwa akiitwa Voni, rafiki yake na Isaac. Kesi nzito iliyoko sasa ni kesi ya bwana Isaac. Najua wananchi watakuwa wanahitaji kusikia jeshi la polisi tumefikia wapi kwa ajili ya kesi ile. Hivyo kesi iliyoko sasa hivi ambayo tunatakiwa tuitilie jicho la karibu sana ni kesi ya bwana Isaac. Ila kwa kwanza naomba tuanze na huyo bwana Voni. Sina picha yake halisi, ila kuna kijana mmoja nafikiri atatusaidia kupata details kwa undani zaidi. Wazi.
Hali yako Dativa?
Salama, karibuni.
Asante.
Sisi ni maafisa wa polisi na tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mauaji inayomhusu Bwana Isaac.
Na kama alivyoeleza afande mjuaji hapa ni kwamba tumekuja kufuatilia kesi ya ndugu yetu, kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako.
Mnahitaji nini kutoka kwangu?
Kwanza kabisa tungependa kufahamu, je, Bwana Isaac alikuwa na rafiki mwingine tofauti na Voni?
Hapana, rafiki yake ninayemjua mimi ni mmoja, ni Voni tu. Sijawahi kumjua rafiki yake mwingine wowote ninayemjua.
Sasa ili sisi kama maafisa wa polisi tuweze kufanya kazi hii kiufanisi zaidi, tulikuwa tunaomba utusaidie kupata namba ya Voni.
Asante. Pia usituchoke kwa sababu safari zetu kuja kwako zitakuwa nyingi sana, lakini pia tunaomba ushirikiano wako kwa kila hatua. Sawa sawa,
Sawa,
tukutakie siku njema na pole kwa kufiwa.
asanteni, karibuni tena.
Asante kwa ushirikiano wako.
Sawa.
Naona umefika on time.
Hapa kazi tu.